Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Shwari shwari mzangu, sio za
Safi kabisa. Leo mchezo tumeuangalia, dakika 90 zimekamilika. Mchezo ulikuwa ni wa aina gani?
mchezo wenye hadhi ya ligi kuu. Unajua kuna mechi ambazo ulikuwa ukiziona hapo kipindi cha nyuma unaona kabisa kwamba kulikuwa na gap kubwa sana baina ya hizi timu, lakini tumeweza kuona mchezo mzuri kwa mpinzani wa Simba Mbeya City, ambaye kimbinu unaweza kusema walijipanga zaidi kwenda kuwakabili wapinzani wao, na kwa upande wangu nafikiri walifanikiwa, japo kuna mambo madogo madogo tu ambayo hayakwenda sawa kwa upande wao, ikiwamo labda makosa binafsi kidogo ya wachezaji, kadi nyekundu labda ambayo ilitoka ilikwenda kuwafanya kuwa pungufu, lakini kimbinu ulikuwa unaona kabisa kwamba kocha wao Ramadhani Mubiru kuna kitu alikuwa anakionyesha kabisa kwamba Simba wakisukuma kete na yeye anaweka kete yake, akisukuma kete anaweka kete yake. Advantage kubwa kwao ilikuwa ni kufanikiwa kimbinu, kwa sababu Simba waliingia na 442 Diamond. Nafahamu ni mfumo ambao unakuwa na viungo wengi sana. Ni mfumo ambao haui na wale wachezaji ambao wanacheza pembeni kiasili. Na wanasema disadvantage ya kuwa na 442 Diamond ni kutotoa fursa kwa baadhi ya wachezaji kufanya majukumu yao ya msingi kiwanjani. Umeweza kuona leo jinsi gani ambavyo Mbeya City walinufaika na mfumo huo kwa wachezaji wao wa pembeni kuweza kuwapin mafullback wa Simba. Ulikuwa unaweza ukahesabu safari ngapi ambazo alizifanya Mohamed Hussein kwenda juu au Kapombe kwenda juu, kwa sababu Mbeya City walikuwa na wachezaji hatari ambao wanatoka kwenye maeneo ya pembeni. Richardson Ng'ondia, Salum Kihimbwa walikuwa kwenye kiwango kizuri sana kiasi ambacho Kapombe anaweza kaenda juu akawa anawaza mara mbili mbili jinsi gani ambavyo timu yake inaweza kaathirika kwenye eneo la ulinzi, vile vile kwa Mohamed Hussein. Kwa hiyo nafikiri Mbeya City wametoa game nzuri sana kwa Simba, makosa madogo madogo yamefanya wao kupoteza mchezo.
Sawa, kiufundi tukiongelea sabu ambazo zimefanyika kwa upande wa Simba, tumeona dakika 30 na kitu Chama out na mashabiki wengi wamekuwa wameduazwa. Kiufundi ile iko vipi kwa mwalimu kiujumla pia sababu yake ambayo ameifanya?
Kwa sababu ya Boko kwanza, Boko alikuwa ameumia. Kwa hiyo ilibidi ni kutoka, ilikuwa ni lazima kwao, na tunaweza kusema Kibu aliingia kwenda kucheza kwenye nafasi ile. Kutoka kwa Chama, kama umenisikiza mwanzoni kabisa, Simba ilikuwa ina wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo. Saido, Chama ni wachezaji ambao wote watatoka kwenda kucheza pale kwenye ile zoni 14 ya timu pinzani. Bado una Sadio, una Mzamiru Yassin, wachezaji ambao pia wanacheza kwenye base ya midfield ya timu. Simba ilikuwa inakosa mchezaji ambaye anaweza kutanua safu ya ulinzi, anaweza kucheza kwenye zile touch lines, 7, 11 ndio maana yangu. Kwa hiyo huenda kwa kocha aliona kutoa namba 10 mmoja kwenye kikosi chake inaweza kuwa na faida kwa kumuingiza mchezaji ambaye atakwenda kuifanya timu kuwa na option kubwa zaidi kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hiyo either angetoka Saido, either angetoka Chama. Pengine watu wanashangaa kuona aliyetoka ndiye mchezaji ambaye ameweka assist kwa goli la kwanza, lakini pia ndiye mchezaji ambaye anakuwa katika kiwango bora mara zote kwa upande wao akiamua michezo yao. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri it's tactical switch ambayo ilikwenda kuwalipa Simba. Sabu ya Sakho ilikwenda kuwainua kwa kiasi kikubwa sana.
Mashabiki wa Simba tayari wameshaanza kupiga kelele, baadhi wakiona mwalimu kama hawafai. Mashabiki wakishaanza kelele kama hizi inaashiria nini hapo?
Ni mchezo wa kwanza wa kimashindano kwa kocha, lakini tunafahamu mashabiki mara zote wanapenda kuona kikosi chao kinashinda na mashabiki wanaijua timu yao. Yaani mashabiki wanafahamu kwamba mchezaji huyu, huyu, huyu na huyu wanacheza kwa kiwango gani. Huu ni mchezo wa kwanza wa kimashindano kwa kocha. Kocha ndiye ambaye anakaa na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, anajua jinsi gani ambavyo wachezaji wake wana perform, anajua jinsi gani mbinu za mchezo huu kwa mara ya kwanza yani labda kwa mara ya kwanza zilikwenda kufeli, plan B yake ilikuwa ni kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo kwa upande wake kocha alikuwa anajua jinsi gani ambavyo amekipanga kikosi chake na kwenda kuingiza vitu gani ili timu iweze kuwa na matokeo mazuri. Matokeo yamepatikana.
Mashabiki pengine hawajaona kile kitu ambacho labda walikitarajia kwa kiasi kikubwa, lakini kwa upande wangu nafikiri ni mchezo wa kwanza wa kimashindano kwa kocha. Kwa tusubiri kuona kwenye michezo inayofuata na atakwenda kuamua kitu gani.
Mazingira ya goli ambalo wamerudisha Mbeya City, makosa yalianzia kwenye safu ya ulinzi au lawama peleke kwa golikipa kama mashabiki wanavyosema kuhusiana na golikipa?
Goli lipi sasa? Wamefunga mabao mawili.
Goli la pili.
Nafikiri ni bao ambalo Aishi amelikaribisha kwenye lango lake. Hata kama kulikuwa na makosa ya ulinzi, bado yeye alikuwa na uwezo wa kuweza kufanyia kazi ule mpira pasipo kuruhusu kudunda na kumshinda. Kwa hiyo nafikiri Aishi aliruhusu mpira kudunda ambao ulikwenda kuwapa zawadi Mbeya City kwa kupata bao la pili. Hata bao lilivyopatikana uliona mwenyewe jinsi alivyokuwa pleased kwa madefender wake kwamba ni kosa ambalo amelifanya, kiasi ambacho cha timu kuwa kwenye pressure. Nafahamu 3-2 kutoka kwenye 3-1, advantage ya mabao mawili mpaka kuwa kwenye advantage ya bao moja, pressure inapokuwa. Na pengine hope ilikuwa kwa Mbeya City kwamba wanaweza kuondoka hata na pointi moja pasipo kujali kwamba wako pungufu au la. Kwao ilikuwa ni faida tayari, wakiwalazimisha Simba tena kwa kupiga mipira mirefu kwenda kwenye eneo lao. Mwishowe Simba amefanikiwa kupata pointi 3.
Nini cha mwisho cha kuwaambia wana Simba kuhusu game ya leo?
Wajue kwamba hii ni Premier League. Hawana haki ya kushinda kila mchezo, hawana haki ya kucheza vizuri katika kila mchezo. Kila timu inaweza ikafanya kitu ambacho wao wanakifanya.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.